Na mtazamaji, tunakatiza vipindi vyako vya kawaida ikiwa ni saa 8 Alhamisi hii, ambapo kumbuka ni siku ambayo ilikuwa na msisimko mkubwa wa kisiasa, maanake alikuwa naibu rais Rigathi Gachagua alikuwa anarejea nchini kutoka Marekani ambapo amekuwa kwa muda sasa. Ni kwamba Rigathi Gachagua aliweza kutoa nchini katika uwanja wa ndege wa JKIA muda wa saa 7 na dakika 54 hivi, na pale mtazamaji wangu aliweza kulakiwa na wanachama wenzake wa chama cha DCP, wanafamilia wenzake, marafiki na bila shaka wafuasi wake wa kisiasa. Baada ya kutoa pale, mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua aliandamana na mkewe Bi Dorcas Gachagua, waliweza kupokelewa na tukapata picha pale wakiweza kuamkuana na kujua hali hapa nchini ikoje. Baada ya hapo akaanza msafara wake rasmi wa kuweza kukutana na wafuasi wake. Mtazamaji wangu, kumbuka chama cha DCP hapo jana kilikuwa kimetoa taarifa kwamba Rigathi Gachagua atakapofika nchini basi atakuwa na nafasi bora ya kuweza kukutana na wafuasi wake wa kisiasa na hata Wakenya kwa jumla katika msafara ambao tayari umeweza kujidhihirisha. Picha hizo unazopata mtazamaji wangu ni pale barabara ya Mombasa Road hapa jijini Nairobi. Ametumia barabara hiyo aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Kufikia sasa hatujaona lolote ama lolote kuhusiana na wafuasi wake kuweza kupambana na maafisa wa usalama. Kumbuka serikali ilikuwa imetoa mwongozo kwamba Rigathi Gachagua hana nafasi ama hana kibali kutoka kwa maafisa wa usalama kuweza kuandaa msafara huo wake. Kwa sasa tunaona anaelekea, hali ni shwari kabisa yeye na wafuasi wake. Na Rigathi Gachagua hakosi nafasi ya kusimama pale juu ya gari lake, mtazamaji wangu, kuweza kusalimiana, kuamkua wafuasi wake na hata waliojitokeza barabarani, pengine kumlaki, kumtizama, sijui, lakini wote wako pale. Alipokuwa katika ziara yake ya Marekani, Rigathi Gachagua aliweza kutoa kauli mbiu ambazo zilizua joto la kisiasa hapa nchini, akipiga tathmini ya utendakazi wa serikali ya Rais William Ruto. Ni serikali ambayo aliweza kuhudumu kwa ndani alipokuwa naibu wa rais kabla ya kutimuliwa kufuatia pale bungeni. Rigathi Gachagua, kando na hilo na kukosoa serikali, alichukua muda wake mwingi vile vile kumkosoa Rais William Ruto, ambapo alitoa tetesi za kisiasa ambazo hapa nchini wanasiasa wanaoegemea serikali na walio ndani ya serikali pia walikuwa na nafasi ya kukanusha matamshi yake Rigathi Gachagua. Anapofika nchini inakuwa ni ziara yake, ni baada ya mwezi mmoja hivi alikuwa akae kule Marekani kwa miezi miwili hivi, lakini Rigathi Gachagua na chama chake wakatoa taarifa kwamba Rigathi Gachagua atakuwa akirejea nchini na kukatiza safari yake kule kwa minajili ya kujitayarisha katika chaguzi ndogo ambazo zinakaribia hapa nchini. Chama chake cha DCP kikiweka wazi kuwa kitakuwa vilevile kinawasilisha wanachama wake kuweza kutafuta nyadhifa hizo za kisiasa. Na ndo hapo safari ya Riggy G anavyojulikana kwa lugha ya majazi kuweza kufika nchini ikafikia. Anasema ni nafasi yake ya kutayarisha chama cha DCP kuweza kuwania viti ambavyo vitawekwa wazi na kuweza kugombewa chini ya IEBC ikiwa ni chaguzi ndogo. Mtazamaji wangu, picha unazopata pale ni za kule Mombasa Road ambapo tunaona watu wamejitoa, wafuasi wake, pengine wanafamilia na hata ambao wanakubaliana na siasa za Riggy G. Kuna wanasiasa tayari tumeona pale Irungu Nyakera aliwahi kuhudumu kama katibu wakati wa serikali ya Rais Uhuru Kenyatta aliyestaafu, anasema naye ni mwanachama wa chama hicho cha DCP. Tuna Cleophas Malala ambaye amekuwa akiongoza jitihada zake Rigathi Gachagua alipokuwa Marekani na kuweza kusema na Wakenya na kuwapa mwongozo wa Rigathi Gachagua alipokuwa kule.
Cleophas Malala si mgeni machoni pako ama machoni pa siasa nchini. Kumbuka alikuwa naye na nafasi kubwa sana ya mwenyekiti wa chama cha UDA kabla ya kutimuliwa, na kwa sasa yeye yuko katika chama cha DCP. Pia naye tunamwona pale, ni baadhi ya waliofika kuweza kujitokeza kumlaki aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Pale tunamwona pia Seneta Methu kutoka kaunti ya Nyandarua amekuwa naye mstari wa mbele kuweza kusimama na Rigathi Gachagua. Na huyu Methu, mtazamaji wangu, amesimama naye kwa muda mrefu, hata alipokuwa na masaibu pale bungeni, Rigathi Gachagua akijaribu kupambania hatma yake. Hawa ni baadhi ya viongozi ambao walijitoa wazi na kusema wanasimama na Rigathi Gachagua. Hivyo basi akiwa pale ni kiungo muhimu katika siasa za Rigathi Gachagua. Mtazamaji wangu, picha hizo kama ninavyokueleza ni kwamba imekuwa ni hali tulivu alipotua pale JKIA mwendo wa saa 7 na dakika 54 hivi, na tunaona msafara wake unaendelea tena kwa hali ya shwari kabisa. Kuna walikuwa wanadhani ama wanahoji kwamba huenda maafisa wa usalama wakakatiza msafara huo wake, lakini ni kwamba Rigathi Gachagua anasonga tu na wafuasi wake pasi na bugda, pasi na matatizo yoyote, pasi na mwongozo tofauti ama kinzani kutoka kwa upande wa serikali. Mwanahabari wetu David Muthoka ndiye mjumbe wetu wa siku ya leo kule, na wanaendelea kuandamana pamoja na wanapiga picha wetu ili kuweza kukuletea picha hizi za moja kwa moja, tuone hatma ama hatma ya siku hii ya leo itakuwa wapi. Rigathi Gachagua alitazamiwa kuwa na mkutano wa kukutana na wafuasi wake. Alikuwa amesema huyu bwana Cleophas Malala akisema kwamba, na kumbuka huyu Cleophas Malala mtazamaji wangu ndio naibu wa chama cha DCP, alikuwa ametoa ratiba na kusema kwamba huenda Rigathi Gachagua akaelekea maeneo ya Kamukunji na kuandaa kikao cha kisiasa hapa jijini Nairobi. Tutasubiri kuona ikiwa kikao hicho kitakuwa kule au kama ataweza kubadilisha nia na kubadilisha eneo ambalo atashiriki kikao cha kisiasa na wafuasi wake Rigathi Gachagua. Mtazamaji wangu, ni kwamba kabla ya kufika kulikuwa na tetesi kwamba ambazo zilitolewa na huyu naibu wake Rigathi Gachagua, huyu Cleophas Malala, naibu mwenyekiti chama cha DCP, akisema serikali ilikuwa inapania kutatiza safari yake Rigathi Gachagua siku ya leo. Kikuu zaidi alikuwa na hoji huenda ndege ambayo ilikuwa inambeba Rigathi Gachagua ikaweza kukosa kutua katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa JKIA na kulazimika kutua katika maeneo mengine nchini, pengine Eldoret, Kisumu ama kwingineko au hata Mombasa. Lakini ambacho tumeshuhudia hadi sasa ni kwamba Rigathi Gachagua ametua pale JKIA kinyume na matarajio ama hofu ya chama cha DCP kwamba ndege hiyo ingeweza kutua mahali kwingine. Pengine ni muhimu kutaja kwamba pia Rigathi Gachagua ameshuka na ndege ya Ethiopian Airlines, na ni kwamba ameweza kushuka shwari, akaweza kukutana na wafuasi wake, na sasa anaendeleza msafara huo wake wa kisiasa kuweza kufika mahali ambapo hatujui ni wapi, lakini chama cha DCP kilikuwa kimesema Rigathi Gachagua atakuwa na kikao cha kisiasa kukutana na wafuasi wake pale katika eneo la Kamukunji. Hali ya shwari imeshuhudiwa katika urejeo wa Gachagua nchini. Hatujaona lolote ambalo limekuwa na tatizo. Anaendelea na msafara wake safi kabisa. Maafisa wa usalama ambao walikuwa pale JKIA walionekana pia kuwa watulivu. Kwa wakati mmoja kabla ya Rigathi Gachagua kutoa, kulikuwa na msongamano kidogo, kana kwamba kuashiria kutakuwa na matatizo, lakini baadaye msongamano huo ukaweza kutulia. Maafisa wa usalama wakakaa kando na kumruhusu Rigathi Gachagua kulakiwa na ambao wamefika pale, na hivi sasa anaendelea ama anaendelea na msafara wake. Tumesema anapita barabara ya Mombasa Road. Picha hizo naona mahali wamefika ni mahali karibu na expressway, sio ni vizuri, lakini pengine ni maeneo hayo. Kuna ambao wamejitokeza, kuna ambao wamekuwa kwenye barabara kumwamkua, kumsalimu, wengine kumtizama, alafu kuna wengine ambao wanaendelea kutembea kuandamana naye pengine hadi mahali ambapo atafika na kuweza kuandaa kikao.
Ni lisali moja tangu Rigathi Gachagua aweze kushuka pale uwanja wa ndege wa JKIA, lakini kufikia sasa ni kwamba hajashika kipaza sauti kunena na ambao wamejitokeza wafuasi wake. Ameonekana kusonga tu na msururu huo akiwapa mkono kama ishara ya salamu, lakini hajaweza kusema lolote. Pengine anataka kusema kwa pamoja katika eneo ambalo atafika. Inatazamiwa ni eneo la Kamukunji, Nairobi. Huenda hilo likabadilika, hatujui, lakini wanahabari wenza bila shaka wako ange kabisa kufuatana naye, kuandamana naye ili tuweze kuona atafikia wapi, na itakuwa ni muhimu pia kusikiliza kauli mbiu zake, na je, atatetea yote aliyosema Marekani kuhusiana na serikali ya William Ruto na hata rais mwenyewe William Ruto. Kikubwa zaidi ambacho Gachagua alizungumzia akiwa ughaibuni kule Marekani ni swala la ufisadi, na akasema kwamba serikali ya William Ruto ina ufisadi wa kiwango cha juu, ufujaji wa fedha za umma, kutolewa ama kutozwa pesa nyingi kwa wafanya biashara. Mtazamaji wangu, hayo ni mambo ambayo aliweza kunena Rigathi Gachagua. Kumbuka picha ambazo unapata ni za moja kwa moja kutoka barabara ya Mombasa Road hapa jijini Nairobi, ambapo Rigathi Gachagua ameweza kuwasili. Alifika hapa nchini, alitua katika uwanja wa ndege wa JKIA saa 7 hivi na dakika 54, akaonekana akiwa na nafasi ya kuwa mkoa aliofika kumlaki. Muda si muda aliweza kuondoka na msafara wake, amechagua barabara ya Mombasa Road, na kama unavyoona katika picha zetu ni kwamba anaendelea na msafara wake pasi na bugdha yoyote. Awali upande wa serikali kupitia maafisa wa polisi walikuwa wametoa mwongozo kwamba Rigathi Gachagua hana nafasi ama hajapata ruhusa ama hajafuatilia mikakati inayotakikana kwa yeye kuona msafara huo na atakuwa na mkutano wa kisiasa pale Kamukunji. Lakini tumeona kana kwamba hali hiyo imekuwa tofauti kabisa. Maafisa wa usalama waliokuwa JKIA wamempisha, ameendelea na ziara yake na kwa sasa anaendelea na msururu huo, msafara huo. Mtazamaji wangu, ni takriban lisali moja hivi, na pindi anavyosonga hatujamwona akisema lolote. Anawaamkua wote ambao wako barabarani kumwona, wanaomfuata wafuasi wake, anawaamkua tu, anawapa mkono kutoka gari lake. Inatazamiwa kwamba Rigathi Gachagua atachagua pengine eneo moja kusema na wote na kusema kutoka eneo hilo la Kamukunji. Hatujui ikiwa litabadilika. Hofu ambayo ilikuwa inatarajiwa kushuhudiwa, mtazamaji wangu, haipo. Ni kwamba Rigathi Gachagua amewasili rasmi nchini kutoka ugenini Marekani, na ni kwamba anaendelea na msafara wake na hamna lolote ambalo tumeona maafisa wa polisi wakimkataza kufanya. Sijui atasimama upande upi na atasema nini. Lakini mtazamaji, ikizingatiwa masuala ambayo aliweza kuzungumzia kule Marekani, bila shaka Rigathi Gachagua atakuwa na nafasi ya kuwaelezea Wakenya kwa kina mambo ambayo alitaja kule. Nilivyosema hapo awali, kuu zaidi alilozungumzia ni swala la utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Rais William Ruto. Akiwa kule Marekani aliweza kutilia shaka utendakazi wa serikali hii akisema ufisadi umechukua nafasi kubwa katika uongozi wa serikali hivi sasa. Vile vile alitilia shaka utendakazi wa aliyekuwa bosi wake na ambaye ni rais wake William Ruto, akisema William Ruto ameweza kusonga kando na matarajio ambayo yeye na Rais William Ruto alikuwa amewaahidi wa Kenya walipokuwa wanagombea ama wanatafuta kiti cha urais katika uchaguzi uliopita. Rigathi Gachagua anasema makubaliano yote walioweka kwa pamoja chini ya ajenda ya Kenya Kwanza, anasema Rais William Ruto alikiuka na kwenda kinyume na matarajio na mipango aliyoweka karibu, na kusema kwamba hilo ndilo lililokuwa chimbuko la yeye akiwa naibu wa rais na mkubwa wake William Ruto kuweza kuwa na matatizo ya kisiasa. Bila shaka ni matatizo ambayo yalikithiri hivi kwamba akajipata anang'atuliwa mamlakani kupitia bunge. Mtazamaji, ikumbukwe kwamba wiki hii Rais William Ruto pia amekuwa na matamshi makali kuhusu bunge la kitaifa, akisema bunge hilo sasa ni miongoni mwa mikono ya serikali inayochangia zaidi katika masuala ya ufisadi. Sasa sijui Rigathi Gachagua mchana wa leo, haya ni baadhi ya mambo atakuwa anazungumzia, maanake alipokuwa kule ughaibuni mambo yalisonga ama syllabus pia ya kisiasa ilisonga hapa nchini. Kumbuka naye kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga pia Amekuwa na kauli kama hizo, na upande wa kwake, kando na kulimbikizia bunge tetesi hizo, mtazamaji wangu, za kuweza kuhusika na ufisadi, amekuwa pia mstari wa mbele wa kusema huu mgao wa fedha wa NGCDF unaofika katika kila eneo bunge pengine tunafaa kubatilisha, usipite vile, manake anasema hiyo ni njia moja ambayo baadhi ya wabunge wanatekeleza ufisadi nchini, akihoji kwamba pengine hizo fedha ziweze kuwekwa katika hazina ya serikali gatuzi zote 47 kusimamia hizo hela ili kuhakikisha zinafanya masuala ambayo yanafaa kushughulikiwa. Bila shaka inatazamiwa kwamba Rigathi Gachagua ameweza kufuatilia akiwa kule ughaibuni, na ikiwa ni staili yake ya kisiasa, hata kosa mawili matatu kusema kuhusu maswala yanayoibuka hapa nchini tena kwa kasi. Mtazamaji wangu, kumbuka pia huyu kinara wa ODM Raila Odinga, hii ndoa yao ya kimapenzi inaitwa Broad Based Government yake na Rais William Ruto imekuwa ya uzito zaidi ama imekuwa ya pamoja zaidi wakati ambapo huyu Rigathi Gachagua aliweza kutupwa ama kuwekwa nje ya serikali. Na katika tetesi zake Rigathi Gachagua amekuwa wazi kwamba kilichompeleka nje ni kuweka hii nafasi ya Raila Odinga, kiongozi wa upinzani nchini muda mrefu, kuweza kufanya kazi kwa pamoja na Rais William Ruto. Ni swala ambalo bila shaka inatazamiwa atalivalia njuga, na tuna kando na masuala mengine ambayo ataweza kutetea aliyosema kule ughaibuni, masuala ibuka hapa nchini, swala hilo la rais kuzungumzia masuala ya ufisadi, swala la kinara wa ODM kutaka mgao wa fedha wa NGCDF kutolewa bungeni na kupelekwa katika serikali gatuzi, inatazamiwa kwamba atakuwa na tetesi, mtazamaji wangu, kuhusu hilo. Raila Odinga pia, mtazamaji wangu, katika siku za hivi karibuni ametoa tetesi kali na kusema sasa bunge limesahau kazi zake, kazi muhimu kabisa ikiwa ni kutunga, kutunza na kupigania sheria za watu ambao wamewatuma pale bungeni. Itakuwa ni siku ambayo tutataka kumwona huyu Rigathi Gachagua atasema nini. Kumbuka Rigathi Gachagua amewahi kuwa mgeni spesheli pale bungeni ambapo aling'atuliwa kama naibu wa rais. Amewahi kushuhudia, amewahi kufika pale kujaribu kujitetea, amewahi kufika pale akakosolewa, amewahi kufika bungeni akang'atuliwa na akapigiwa kura kwenda nyumbani. Hivyo basi inatazamiwa hata kosa mawili matatu kuongeza baada ya Rais William Ruto kunena bungeni, baada ya kiongozi wa ODM kunena, na Rigathi Gachagua bila shaka anatazamiwa kusema moja au lingine kuhusiana na hilo. Mtazamaji wangu, inaelekea saa ni lisali moja hivi tangu afike hapa nchini, na kama unavyoona katika picha zetu ni kwamba ni hali tulivu hapa jijini Nairobi. Najua watu walikuwa wanangoja kuona itakuwaje. Hapa NTV tunakuonyesha ni hali tulivu kabisa. Rigathi Gachagua amefika, hamna swali lolote ambalo ameweza kuulizwa na yote. Alipofika, kama nilivyoarifu, amekutana na wale wafuasi wake, na kufikia sasa anaendelea na msafara wake ni maeneo ya Mombasa Road hapa jijini Nairobi. Picha unazopata mtazamaji wangu moja kwa moja kutoka msafara huo ni za wapiga picha wa NTV walioange kabisa. Pia mwanahabari David Muthoka yuko kule, na muda si mrefu mtazamaji wangu tutakuwa tunasema naye aweze kutuambia ni nini anashuhudia akiwa pale katika msafara huo. Kumbuka kuwasili kwa Rigathi Gachagua kuna umuhimu mkubwa kisiasa, maanake huyu ni mwanasiasa ambaye amejitwika mzigo wa kuhakikisha kwamba alivyosema anamng'atua mamlakani Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu ujao. Yeye anasema anampa one term. Yani Rais William Ruto atakuwa na muhula mmoja tu pale ofisini. Ni tetesi ambazo pia William Ruto amezipokea, akasema mimi si one term, mimi nitakuwa two term, na ni kwa sababu ya hili na lile na lile. Kumbuka mtazamaji wangu, ikiwa ni mwaka 2025, imebaki kama miaka miwili hivi tuweze kufika katika chaguzi, na bila shaka masuala ambayo yanaibuka yatachangia pakubwa. Kwa sasa tunaye David Muthoka kwenye njia ya simu. David Muthoka, mwanahabari mwenza, asante kuungana nasi. Muthoka, tupe picha kamili. Ulikuwa pale alipofika Riggy G mwendo wa saa 8 kasoro dakika 6. Hali ilikuwa vipi na hadi kufikia sasa msafara unaelekea vipi? Muthoka, ikiwa unanipata, tueleze alipofika huyu Riggy G, alipokelewa vipi, hali iko vipi, na anaposonga na msafara wake ni nini kinajidhihirisha? Na je, unajua msafara huu utaishia Kamukunji?
Naam, Tuko katika barabara ya Mombasa sasa hivi na sasa hivi kuna kundi la vijana ambalo limetupata tukiwa tumepita tu eneo la Imara, na kuna kitoa machozi kimerushwa, na sasa hivi mawe, mvua ya mawe inakuja upande ambapo tulipo. Utaweza kuona baadhi ya picha ambazo tutakupa sasa hivi. Upande mwingine kuna vijana ambao walikuwa kwenye msafara wa Rigathi Gachagua, wana vijiti na inaonekana mapambano yameanza. Kumbuka jana chama au viongozi wa DCP walisema kwamba kuna uwezekano kwamba msafara huu uvurugwe na wahuni, na tumeanza kuona dalili ya wahuni hao ambao ni vijana takriban 100 wamejihami katika ule mzunguko wa kwenda Airport North Road na eneo la Utawala, na walikuwa hapo wengi wamekita kambi wakiwa wanasubiri msafara huu, na hivyo basi msafara umewasha kusonga. Vijana wa Rigathi au vijana ambao walikuwa katika msafara huu wa Rigathi Gachagua nao sasa utaona nao wamejitokeza kukabiliana nao, wana vijiti au ukipenda vile vijiti vya majembe ya kulima, na wameenda kukabiliana nao, na hivyo basi mambo, msafara uliokuwa kwa amani umebadilika ghafla na kuwa wa vurugu, vurumai, na sasa hali ya hatari imeshatangazwa. Ni katika barabara hii ya Mombasa Road, utaona watu ni mguu ponye kwa baadhi ya walio hapa, na ndiyo hali halisi ambayo tunakumbana nayo katika msafara huu wa Rigathi Gachagua. Na hivyo basi wengine ni roho mkononi, wengine ni mguu ponye, wengine hawaelewi cha kufanya. Lakini ukiona msafara sasa umeanza kusonga, na hivyo basi Lois, niruhusu nikurudishe kwako kwa kipindi fulani kwa muda kiasi, alafu labda utakuwa ukirejea kwetu. Lois Wangui, kwako studio.
Asante sana David Muthoka. Mtazamaji wangu, ni habari za hivi punde kabisa ni kwamba msafara wa Rigathi Gachagua ambao ulianza kwa amani pale JKIA hivi sasa umekuwa na matatizo. Alivyoarifu mwanahabari mwenza ni kwamba alipofika katika eneo la Airport North Road upande wa Utawala, basi kukawa na makabiliano baina ya wafuasi wa Rigathi Gachagua na vijana ambao wamejitokeza kupinga msafara huo wa Rigathi Gachagua. Anasema David Muthoka ni kwamba ameshuhudia vijana hao ambao amepiga hesabu akaona ni kama vijana 100 wamejihami kwa silaha na hata mawe ili kuweza kukabiliana. Mtazamaji wangu, kufikia hapo jamani, utuache tuweze kufuatilia kwa karibu, lakini bila shaka katika taarifa zetu za hapo baadaye tutakupa taarifa hiyo ya kurejea kwa Rigathi Gachagua, ukipenda Riggy G, tena kwa undani zaidi na umuhimu wa siku hii katika ulingo wa siasa. Naitwa Lois Wangoi nikikutakia mchana mwema. Endelea kutazama baadhi ya vipindi ambavyo sisi huviweka Alhamisi masaa kama haya. Asante.